Wewe ulikuwa na kidonda chako cha kansa, tulikuombea, kimefikia wapi? Kimekauka?
Ndio.
Kimeshakauka? Hebu njoo hapa.
Mikono tena mikubwa kwa Yesu. Yes.
Nani anakumbuka mguu wa dada huyu ulikuwa umeoza? Yesu ameukausha. Njoo tumalize. Kuna tatizo pia la kiuchumi linakusumbua na Yesu afungue kila kitu kiweze kukaa sawa.
Yes. Sema tayari.
Ruka juu, sema funguka kwa damu.
Funguka kwa damu ya Yesu.
We dada ulioko mweupe pale unasuka mistari, hem njoo.
Yes.
Njoo.
Yes. Sindikiza tena mikono mikubwa kwa Yesu kanisa hadi kule nyuma. Chapa tena mikono mikubwa kwa Bwana.
Unaitwa nani?
Ana.
Ana nani?
Juma.
Ana, kuna kimvuli cha maiti wamekufunika nacho, na maiti inaoza, na kuona mwili wako ukiwa unaoza wote kwa kansa.
Ndio baba. Baba, kama ni mama akate moto mimi.
Ngoja sasa, subiri. Unaweza kuona mguu sasa ule. Hiyo ni kansa. Angalia paka kule unaoza mpaka pa.
Yes.
Unanuka kabisa. Unaweza kujua ni kujulisha aliyekufanyia hivi.
Nijulishe hata mama yangu akia Mungu akate moto.
Hapo.
Huyo dada unaweza kumuona jinsi alivyo.
Yes.
Ni mtu amemlaani, ana Umeolewa?
Sijaolewa baba, nalala nje na watoto, sina chochote wangu mimi.
Njoo hapa. Yesu atakusaidia leo, hautalala nje tena.
Mikono tena mikubwa wapendwa hadi kule nyuma.
Wewe mama unaitwa nani? Wewe njoo. Unaitwa nani?
Naitwa Asha.
Asha, kimvuli chako naona tayari kimeshawekwa kwenye jeneza. Kuna hatari juu yako. Umeshajua unaumwa?
Ndio.
Wamekuambia unaumwa nini?
Naumwa moyo, figo, vidonda vya tumbo, bawasiri.
Figo zimeshaanza matatizo.
Ndio.
Kimvuli tayari nakiona kiko makaburini. Wakati napita hivi Yesu ameniambia nirudi.
Asante.
Nije nikusaidie, njoo hapa.
Yes. Mikono tena mikubwa kwa Yesu wapendwa.